Okay, habari Tanzania. Kama mnavyoniona naitwa Lilian Shirima au mnaweza mkaniita Manka TZ1, ndio jina ambalo linatumika sana katika sanaa zangu. Kwa wengine ambao wananifuatilia katika tamthilia Ndoa Yangu wananiita Chichi. Lakini leo hii kwanza niwapongeze sana kwa kuchaguliwa tena kuingia mwaka huu. Okay, labda niseme wimbo wangu unaitwa Nimemuona Bwana, kama nilivyokuwa nimetangulia hapo mwanzoni kusema, na nimeachia nyimbo tatu. Kuna huo Nimemuona Bwana na nyingine nataka nikusurprise wewe uingie kwenye YouTube yangu utakutana nazo zote. Na dhumuni la huo wimbo wangu kama nilivyosema hapo awali, kuna maisha ambayo nimekuwa nikipitia. Unajua katika dunia lazima kuna changamoto kama binti ambazo unapitia, lakini nimemuona Mungu kwa kweli amenitetea, sio kifamilia, sio kijamii, kazi zangu kwa ujumla, na ndio maana nimeamua kumshukuru Mungu kwa kupitia sauti aliyonipa. Niko Bongo Movie, lakini pia nimependa kuimba, kumtumikia Mungu zaidi kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo hivi sasa mkienda kwenye YouTube yangu mpya ambayo ndo nimefungua kwa ajili ya kuweka nyimbo zangu, mtakuta nimeachia kibao changu kipya kabisa, Nimemuona Bwana. Na huo ni ujumbe kabisa katika maisha yangu, kwa mambo ambayo nimekuwa nikipitia, nimemuona Mungu sana akinitetea tangu kuzaliwa kwangu, utoto wangu mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kumtumikia Mungu zaidi. Kwa hiyo karibuni sana YouTube yangu Manka TZ1, mtakutana na wimbo mpya ambao ndo nimeuachia hivi leo. Siwezi kuacha kuigiza kwa sababu naweza kusema kipaji cha kuigiza ndo kimenifanya mpaka nimepata na mengineo. Siwezi kabisa, naendelea kuigiza, pia naendelea kufanya kazi zangu za jamii kama kawaida, na kumtumikia Mungu pia ni sehemu ambapo ni ya maisha yangu nimeamua, kwa sababu bila Mungu hata hivyo vingine kwangu sitaweza kuvifanya bila yeye.
Naitwa Catherine Ambakise maarufu Mama Lola. Asanteni sana na washukuru sana kwa maswali mazuri sana. Pia namshukuru binti Lilian. Kusema ukweli, kuna mambo ameongea hapa kidogo nitaka nilie. Yamenigusa na mimi. Lakini kwa kujibu maswali yenu, kusema ukweli, kuwapata mabinti kama Lilian kwa kipindi hiki cha utandawazi kimekuwa ni kigumu sana. Ningewaasa sasa wasanii kwamba waweze kufuata mfano wa Lilian. Wasitegemee kitu kimoja. Una talenti yako, unafanya sanaa, unafanya na nyimbo, ni jambo jema sana. Nakushukuru sana.
Asante mama. Kwa kweli mimi nimejipanga vizuri, ndio maana mimi huwa namsikiliza sana Roho Mtakatifu. Hata kuimba naweza kusema pamoja na niliamua nitoe ujumbe kuwapa moyo wale ambao wana changamoto nyingi, lakini naweza nikasema mimi nililala niliota naimba. Kwa hiyo nilivyoamka nikakuta naimba tu ile nyimbo inaendelea, naimba siku nzima, yani niko naimba afu sijausikia popote. Kwa hiyo kilichotokea nikaamua kuandika nyimbo peke yangu, sijui kuimba wala nini, nikatafuta studio, nikaenda studio, wakaniuliza unajua kuimba, ulishawahi kuimba? Nikamwambia sijawahi kuimba, lakini naamini kila mtu ana sauti kwa Mungu wake. Na kila mtu kama unajua kuimba ni ibada, ni unasali mara nyingi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitaweza. Kwa hiyo nikaingia studio siku moja, nikarekodi, wakanishangaa tu, lakini mimi sio kwamba ni muimbaji. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na nimejipanga vizuri, na ndio maana nimeweza kuachia hizo nyimbo tatu, na kesho kutwa naachia albamu yangu nzima. Kwa hiyo wanipokee, ninachoomba wanipokee, wanisupport, maana ninajua kumtumikia Mungu au kumwimbia Mungu, kila mtu ana karma yake, ana talent yake. Mimi sijaja kwenye industry ya gospel kushindana. No, nimekuja na mimi kwa nafasi yangu kumwimbia Mungu. Basi.